Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. It depends on where you are watching me from. Hope mko poa, hope mko salama popote ambapo mlipo. And guys, let me start by saying thank you so much sababu tumepanda sana, tuna grow pole pole, but we have to be patient so that tutaweza kugrow kwa ile njia ambayo ni halali. And so guys, finally Bravo alijiona mwerefu, Bravo alijiona genius, Bravo alijiona mwenye dunia mzima. Lakini sasa hivi ndiye huyu hapa ameweza kupatikana after kusimama juu ya mawe na kujisifu, kujiona yeye ni simba. Lakini kumbe dawa yake ilikuwa kidogo tu. Wanaume wapenda wanawake, kumbe wanashikangwa tu hivi tu kirahisi. So saizi Bravo ako kwa mikono ya our team Senior David. But still we are not happy about that. Ile maswali yenye tunafaa kujiuliza ni je, juu mumepata Bravo, mko na plan gani kuhusu Bravo? Je, mnafikiria that Bravo ni mtu wa kuombewa na kuokoka na muweze kumwachilia? Sababu tunajua last time Bravo alishikwa na Freddy aka come up na a tactic yenye ilikuwa mzuri na ilikuwa ingework kidogo, but kukakuja kukaingililia mambo yenye haikueleweka mpaka Bravo tukakuta that alifunguliwa ama aliachiliwa bila Freddy kujua. Sababu guys, nakumbuka last time wakati alishikwa, Freddy alikam na tactic ya kuwa anamchange from one station to the other. Then after that ndio sasa katikati kulikuja kukatokea Kibet, kukatokea OCS. Freddy akakuja akakuwa attacked kwa nyumba yake na akakuja akaingiza ile uoga, so hakukuwa makini sana, sababu pia yeye alikuwa anajificha, na hapo ndipo tulikuja tukasikia baadaye that aliweza kuachiliwa. Bravo aliweza kuachiliwa after kupelekwa kwa ile fake station. But saizi tunajiuliza, saizi mko Zanzibar, Bravo mumemshika ako huko. Do you still think that mtatumia ile mbinu ambayo mlitumia ati mwache mmefungia Bravo huko station na mkafikiri mtakuwa sawa? Do you think that you have the plan that mtaweza kuombea Bravo aokoke na mumuache huru na pia nyinyi mkuwe mko huru ama mko safe? Hiyo ndio ile maswali yenye tuko nayo saizi. Sababu guys, naona watu wengi including me tukisema that Bravo akiombewa aokoke atakuwa sawa. But on the other side, bado Bravo atarudi kwa uchawi. Mkumbuke Bravo amezoea kukula pesa ya free. Huyu si mtu hardworking. So atarudi kule ndio pia aweze kunyang'anya watu. So Bravo hatutasema auliwe sababu kazi ya Freddy si kuua. But for me I would be happy if Bravo anaweza achwa akiwa kiwete, sababu labda tukiua ama akiuliwa na Freddy tutajitafutia shida ingine ambayo hatutaweza kuikamilisha, hatutaweza kuimaliza. But tukimwacha akiwa kiwete, Bravo akue hana mguu moja, aachwe na mguu moja ama miguu yote mbili. Bravo aachwe bila mikono, yani tumwache ni mzima lakini ni kiwete. Sababu Bravo akiachwa huru, watu wangu, sijui the team itajificha wapi. Kumbuka first time alipewa chance, lakini aliwaona sijui kama nini. Aliwaona kitu kidogo tu. Mkumbuke first time Bravo mlimuhang kwa mti, hakuongea chochote. Bravo mlimuwekelea mawe kwa kifua, hakuongea chochote. Hakuna mbinu ambayo hamkutumia kutesa Bravo, Lakini hakutoka pale akiwa ameongea anything. Otherwise alienda sasa kuwachekelea, na ni sababu alikuwa na watu walikuwa na nguvu ambao walikuwa wamemshikilia. Je, saizi ako peke yake? So this is the right time ya kumaliza Bravo. Bravo amemaliza mioyo mingi sana. Mi hata sijui kama dhambi za Bravo Mungu ataweza kusamea, labda aandike kwa kitabu, aeke ile kitabu ikiwa pending, afikirie kwanza. Afikirie kwanza, sababu Bravo ni mnyama ambaye sijui ni mnyama gani, sijui ile unyama yenye iko na Bravo sijui, yani labda tunaweza kuwa tukifikiria Bravo ni mtu, lakini Bravo ni shetani yenyewe. Labda huyu ndiye shetani na hatujui. Kama venye nasikianga watu wakisema labda the pastor of JCM ndiye Mungu na hatujui. Sasa mimi nasema labda huyu ndiye shetani na hatujui. Sasa swali tunafaa kukaa tukijiuliza, our team iko na Bravo mikononi mwao, watafanya nini? Watachukua step gani? Je, watashikwa na uoga waanze kufikiria, huyu hatutammaliza tushishikwe, hatutammaliza Freddy asilose kasi, hatuta. Sasa pale mwanze kufikiria hapa tunamuombea. Kumbuka Senior Dave ulisema the moment utashika Bravo hauna kusamehea, ni kumaliza. That is what we want to see. Na vitu zingine mkifanya mnatoa kamera. Sababu guys, Bravo the moment mtamuacha huru, Bravo atafanya revenge ingine yenye mtakuwa mnajaribu kwa kujificha mnakosa. Bravo atakuja na revenge ingine. Bravo afadhali akakope Uhuru loan, afadhali aende kwa Ruto amwambie nipe loan. Bravo, sababu Bravo hajawahi kubali kushindwa. Bravo ni yule mtu mwenye hajawahi kubali that nimeshindwa, acha niachane na hawa watu. Atapeperuka mpaka hiyo Kenya, na hatakuwa anaingia Kenya cha uzuri, atakuwa anaingia Kenya kufanya revenge, na revenge yake haitakuwa mzuri. So hatujui ni kwa nini ameachiliwa. Last time labda Mungu aliona Bravo hamtawezana na yeye sababu alikuwa amezingirwa na watu wengi na wako na nguvu. But saizi Mungu wetu ame make sure that Bravo ataachwa akiwa amesimama peke yake. Bravo ana mtu mwingine yoyote atamshikilia saizi. Bravo ako peke yake. Tukiangalia hata bodyguard wake ambaye alikuwa anaitwa, sikumbuki, nilimsahau jina, halimuhepa. Tukiangalia wale maofficers alikuwa anafanya na wao walihepa simply because waliona that hii kesi imejitokeza kwa mtandao, so wataweza kujulikana. Ndiye huyo mchawi ameondolewa polepole na Mungu, na Bravo akaachwa hivyo na mkapewa ruhusa, pambaneni na yeye. And that is what we were praying. Saizi Bravo ako peke yake, lakini juu ako peke yake, je, atawashinda nguvu? Je, atawashinda kiakili? Hiyo ndio ile maswali ambayo tunafaa kukuwa nayo. So hapa tukianza kurukaruka na kufurahi, tunafurahi bado bure. Tutafurahi kama last time, kirudi kitulambe. So saizi tunafaa hata kuwa tumehuzunika, tukijiuliza kutaenda aje, tukijiuliza our team, you are planning to do what with Bravo? Huyu si mtu wa kupelekwa police station. Huyu ni mtu anafaa awekelewe mateso ingine mmoja ambayo hatawahi amka kwa wheelchair, hatawahi zunguka tena akisema that naenda kwa mchawi, hata zunguka akisema naenda kuface Senior Dave hivyo. Yani natafuta tu ile kitu Bravo anaweza fanywa, sababu guys, mimi sioni Freddy akimaliza Bravo, hiyo nayo sioni. So tukae tukijiuliza tu maswali na tukiambia Mungu akama up na the right way ya kuweza kunyamazisha Bravo. Watu wangu, Mimi nawapenda sana tena zaidi. To the comment section. Tell me, what do you think? We unaona aje? We uko na swali lipi kwa akili yako? Ama wewe ukiangalia wa hii team unafikiria wako na plan gani na Bravo? Tuliomba apatikane, saizi ndiye huyo amepatikana, but what next? Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.